Yeah. Ni mimi tena. Sasa, mi kuna kitu kidogo huwa inanishangaza. Juu, kidogo napatana na news. Niko hapo kwa TV na watch, napatana na news. News inasemaje? Ati mtu analia mtoto wake alipelekwa na order from above aende akapiganie nchi ingine, ilhali yeye ni wa nchi, tuseme hii nchi yetu hii. Sasa naanza kushangaa sababu ni kuelewa huwa hamuelewi ni nini inaendelea, ama vile vitu zinafaa ziendelee, ama ni nini huwa inafanyika. Juu wewe umeingia, wewe ni soja, achana na soja gate man, huyo achana yeye aendelee kula miwa hapo akiongojea kufungulia gari. Naongelea soja, soja umepeleka mtoi wako amekubali, ameingia soja, ameingia upolisi, akuwe akibebanga bunduki. Bunduki kwanza tuanzie hiyo, si kalamu, sio kalamu ati atakuwa akisign attendance, ama ilikuwa inaitwaje ile ya class ile walimu walikuwa na sign, ni register, inaitwa kila mtu jina yako, ilikuwa inaitwaje? Si kalamu, pale si mahindi ile amepatiwa ati achome auze. Inamaanisha huyu jamaa ni mtu, huyu jamaa ni jamaa wa vita. Na pale kwa vita kuna kuanga tu na kitu moja inafanyikanga, ni kuumia. Ni kuumia na ukiumia zaidi ya kuumia, wewe unagenya. Huwezi kufa na hujaumia, unakufa kufa nini? So ni uumie, udedi. Na hiyo inaweza kufanyikia wewe ama ifanyikie huyu mwenye ni tutamuita opponent, tumuite tu enemy. Juu opponent inatumika na njia mzuri, mnaweza, ni football ile, tunaweza sema kaa football. Ule sasa ule ni adui. Ule achana ile ya futa ati mnataka kula na kibare juu ati mmetegana. Ule ni aim yako ni kumuondoa. Akikosa kuondoka basi akuwe na maumivu fulani ama akuwe hurt design yenye haezi respond vile anaweza kuumiza, umuarrest. Sasa mtoi wako ameingia jeshi, alafu akitumwa mishoni na mwanajeshi mwenzake, juu yeye ndo anamuita afande, yes, ndo anamuita mkubwa, kumaanisha ni mkubwa wake, ule ni mwanajeshi hata kama hajaenda training, hata kama ameingia miaka 5 aende, ule ndio komanda wake, ule ni mkubwa wake, sijui kama unaelewa. Ule anaweza mpatia orders, anaweza mpeleka pahali yeye anataka. Akishampeleka pahali yeye anataka aende, wewe unakuja kucomplain ati amepelekwa place wewe hukuwa unataka. My friend, kama ulikuwa unataka kumcontrol, ukuwe ndo unampatia orders, ungempeleka pahali atakuwa akipewa orders. Unanipata? Alafu mtoi wako amededi, unaanza kucomplain ati mtoi wako tena ati amekufa akiwa mdogo. Nani alikuambia mwanajeshi anafaa hata aishi? Mwanajeshi si ni dead man walking. Ukimuona hivyo, in fact, the moment tu ameshaingia tu kukuwa mwanajeshi, inafaa mnafanya tu hiyo funeral. Mnafanya ndio kwa akili yenyu ama kwa moyo yenyu mjue huyu jamaa kama anaishi ni kwa sababu anaongojea siku yake ya kufa. Huyu ni mwana, haijalishi si aliingia akiwa mdogo, ulikuwa unataka akufe akiwa mzee? Kweli ni mwalimu ati ataenda pale akuwe retired? Akiretire ni sawa, alafu tena akipelekwa Garissa pia unaleta shida. Tunataka akuwe Nairobi. Yeye anapelekwa pahali kuna vita, apunguze vita, amalize vita, ama pahali hakuna vita, aanzishe vita. Ule jamaa yeye na kifo ni hapa kwa hapa. Sa Sielewangi vile utakuja tena ucomplain ati mwanako nini mtoto wako alikufa akiwa mdogo. Hapana. Kama hutaki mtoto wako akufe, mwambie asiingie kwa battleground. Anaenda kwa battleground kufanya nini? Kuchukua mikate ama alikuwa anapeleka, alikuwa ana deliver Indomie watu wakule washibe. Kweli nyi mkisikia vita ni nini inakuja kwa akili zenyu? Ah, kuna mwingine hapa yeye pia anasema ati ilikuwa ni mistake. Ndugu yangu, ilikuwa ni mistake na ulienda round sita. Round sita. Na kulikuwanga na CD ukasema hapana, wewe ni mchezaji hodari, huhitaji CD. Utacheza tu ngoma bila, utacheza ngoma bila music. Ukasema wachana na CD utavaa. Ukaenda round sita, hata ungekwamia kwa nne, sita. Alafu unasema ilikuwa mistake. Eh? Tuache mchezo bana. Hizi expectations zetu kidogo zimeanza kuleta shida. Ndio maana I think watu waliimba, kuna mtu aliimba akasema unakimbia na huna break. What do you expect? Kwa sababu sasa expectations zetu zimekuwa za kijinga mpaka inabidi sasa mnaimbiwa wimbo. Wewe unaingia wanajeshi lakini unataka kuishi long life. Pale kweli ndugu yangu si uchome mahindi. Choma mahindi pale hakuna yenye itabasti kuue. Ati imeiva sana ikalipuka ati ikakuua. Sasa wewe umeenda una deal na mabomu, una deal na vitu za kuensure mtu amepoteza uhai. Hizo ndo vitu una deal nazo kama vijiko, vile watu wana deal na vile nani Kaparo pale ana deal na masahani, huwa hizo ndo vitu una deal nazo. Na unataka kuishi long life, so acha ujinga. We the moment umeingia pale, we jihesabu kama dead man. In fact, ukiweza okoka. Juu imesemekana kuna the living dead, ama the dead who are living. Eh? Uko huku lakini we ushafika mbinguni. Maisha yako ya mbinguni ushaanza. Kwa sababu wewe ukianza kutuambia tena mambo unataka kuretire, ai, tutakushangaa bwana. Na ukienda round tena sita, alafu uanze kusema ilikuwanga ni mistake. Hai. Mimi naona ni kama kichwa yako akili hapo ndani mistake ni kama iko hapo ndani. Hapo ndio tunaweza pata hii mistake. Otherwise, hebu tuangalie expectations za vitu tunadu ama vitu tunajiingiza. Acha tuangalie expectations. Tufikirie kitu kabla hujaingia. Angalia ni njia gani unaenda na nini unaenda kufanya huko. Si kuingia alafu unaanza kucomplain zile vitu unaambiwa udo na zimekuwa zikiduiwa na uliambiwa. Kwanza unajua hizo ndo vitu zina happeningi huko. Tuanda kujificha Nairobi na wewe ni soja, wacha ujinga. Si ukuwe watchman. Inashangaza sana, inashangaza. Ah, baadaye basi.